Tulianza na shughuli za michezo, tulivilipia vilabu vyetu vyote vinavyoshiriki ZFF. Hiyo ilikuwa ni siku ya kwanza, lakini siku ya pili tulifanya huduma ya umeme kwa nyumba zote ambazo hazina umeme, na mpaka sasa hivi zile nyumba zinaongezeka, lakini zimefika 34, na sasa hivi katika nyumba 10 tayari umeme unawaka na tumefanya na fitting. Kazi hiyo itaendelea mpaka Jumamosi hii itakuwa nyumba zote tayari zimeshapata umeme. Siku ya tatu ambayo ilikuwa ni jana, tulifanya ziara ya tawi la Kwalinatu, shehia Kwalinatu, kwenda kuwashukuru wapiga kura na kuwaona wagonjwa kama tulivyoenda kuwaomba waje watupigie kura kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu wajumbe wa mkutano huu, mbunge yupo kwa mujibu wa katiba na mbunge anachaguliwa kwa mujibu wa katiba, lakini mbunge kazi zake zimetajwa katika ibara ya 63 ya katiba kwamba mbunge atakuwa anauliza swala lolote lile kuihoji serikali. Mbunge atakuwa anatunga sheria pale inapopelekwa, lakini mbunge pia atakuwa anapanga bajeti kwa ajili ya matumizi ya nchi na kugawanya resources za nchi. Lakini mbunge pia atashiriki katika kupanga mipango, lakini mbunge pia atakaa kuridhia mikataba ya nchi na mashirika ya kimataifa au na jumuiya za kimataifa au na Umoja wa Mataifa au Umoja wa Kikanda. Kwa hiyo bunge tunapitisha pale mambo hayo. Kwa hiyo mbunge kama mbunge ukimwona kasimama anauliza swala, ile ni kazi yake kuihoji serikali. Na leo naomba niseme jambo moja hapa. Mambo ambayo ni marufuku kwenye mfuko wa jimbo kufanya mambo ya kisiasa. Kwa hiyo hatutojengea maskani, hatutojengea matawi. Pia kushiriki kutoa pesa kwa ajili ya mambo ya kidini hauruhusiwi. Kwa hiyo inawezekana watu wanataka madrasa ndio, watu wanataka misikiti imarishwe sawa, lakini hatuwezi kufanya kwa kupitia mfuko wa jimbo. Kwa hiyo ukija kwenye mfuko wa jimbo ukiuliza masuala haya kwamba ufanyiwe, hayawezi kutumika kwa ajili ya mfuko wa jimbo. Kwa hiyo hayo ndiyo majukumu ya mbunge. Ninachotaka nikwambieni, kitendo mlichokifanya cha kunichagua kuwa mbunge hamjakosea. Niseme, natumia fursa hii, membari hii, kuambieni kwamba mimi ni mbunge wa wote. Nataka museme kingi wetu yule pale. Nataka mseme na leo tutamuona.
Sasa pale hii ndio fursa sasa ya kuitumia. Tunafanya vipi kazi na viongozi wetu, tunaunga mkono vipi viongozi wetu. Tusimwangalie mbunge, diwani, mwakilishi usoni tu, tuangalie ule ushujaa wao wa kazi zao wanazifanya ndani ya jimbo letu.
Tushaanza safari yetu ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwanza tunakushukuruni kwa imani yenu. Naomba mtupe sapoti kubwa katika kutekeleza majukumu yetu ya Chama cha Mapinduzi kwa kipindi cha miaka 5. Mheshimiwa mbunge kaja na mfumo wa kusema leo kutoka kuna semina elekezi ya kufahamu majukumu ya mbunge ni yepi, lakini na vile vile tunatakiwa tufahamu majukumu ya diwani ni yepi. Mimi nikuombeni tu, mmetuchagua kama viongozi wenu, tupo kwa ajili ya kuwatumikia. Lile linalohusiana na manispaa, naomba tushauriane, tuambizane, tuelekezane ili kuweza kuondosha changamoto zilizokuwepo kwenye maeneo yetu.